Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Ziara yetu hii madhumuni makubwa ni kukiweka sawa chama cha wananchi CUF na kwenda kwenye uchaguzi kushinda majimbo yote ya Pemba, kuweka sawa uongozi na hitilafu ndogo ndogo kuziondoa ili tukawa wamoja na kuweza kukijenga chama hususan Pemba, chama cha wananchi CUF. Wakina mama, tunaendelea na ziara hii chini ya naibu katibu mkuu chama chao. Wanawake ndio watakukipa ushindi chama chao, lakini migogoro isitushughulishe. Nizungumzie kidogo namna ya utaratibu wa chama chetu. Chama cha wananchi CUF kilipokea mgogoro mwaka 1912 kama 13, 13, 12 walipoingia kina Jaruba, tukaweza kwenda Tanga kuwaondoa kwa kupitia vikao vya chama. Ikaingia tena mgogoro mwaka 2017, lakini tukafanikiwa kukipata chama baada ya kufanya mkutano mkuu Lekam, tukapata uongozi akiwa mwenyekiti Ibrahim Haruna Lipumba na viongozi wengine. Baada ya hapo mwaka 2022 tukapata kiongozi au viongozi au watu waliotoka group ACT, tukasema sasa chama kitapata hadhi yake nzuri zaidi. Tukawapokea tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022 pale Dar es Salaam, na tukaimba nyimbo tumerudi nyumbani. Tukampokea Mheshimiwa Hamad Masud Hamad na tukampa nafasi kubwa, na alikabidhiwa chama kwa 100% na Profesa Lipumba kuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Lakini matokeo yake hakuwatendea haki Wazanzibari, aliwagawa Wazanzibari. Hatukuwa na kinyongo naye, tukawa tunakwenda naye mpaka uchaguzi wa chama ndani ya chama, na zikatolewa huru nafasi, wakajaza nafasi watu mbalimbali kuombea nafasi za baraza kuu na mwenyekiti wa chama taifa. Wenye viti walikuwa 9, tukatengua kanuni na katiba ili kuwapeleka wote 9, wakapigiwa kura pale Karume, Dar es Salaam.
Katibu wa wilaya bado haujafanyika, lakini ukweli lazima tuuseme kuwa delaying inayotokea ndio inawasababisha kuwapakishwa wale. Tunakuahidi Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu mbele ya jumuiya hii, na nitakuahidi kesho kwenye kikao cha wilaya, hatua yoyote mtakayoichukua dhidi yao, chama wilaya Chake hakitapata athari hata ya thamani ya ukucha kwenye mwili wa binadamu. Nendeni mkafanye maamuzi, chama chetu tunacho na tuko strong kabisa. Hawana walichokiongeza walipokuja na hawatapunguza kitu watakapoondoka. Msihofu, fanyeni maamuzi ya vikao, muwaadabishe na kuwafukuza muwafukuze. Sisi tutakupokeeni.
Niwaahidi hilo tutalifanyia kazi muda si mrefu, na matokeo yake mtaanza kuyaona. Na niwaambie tu, niwaambie kwa kinywa kipana, na wanasikia, mko hapa lakini na wanasikia, wanatujua, wasituchezee. Kama wana shida waje tufanye kazi. Hicho ndio kitu cha msingi saizi. Uchaguzi umekwisha, hatuna haja kulumbana tena, hatuna muda wa kulumbana. Sawa, eh? Hawawezi wakae upande waangalie hatima zao na zetu. Sote tunapigania nyumba moja. Ushindi wa chama cha wananchi CUF ni ushindi wa Wazanzibari. Sasa wao sikijua nacho kitafuta. Kwa hiyo mutembee vifua mbele kwamba viongozi waliopo wako pamoja na nyinyi, na walikuwa hawataki watakaa pembeni, kazi zitaendelea. Nimefurahi kusikia kwamba nimefurahi kusikia hapa kwamba kuondoka kwao hakuna athari hata ya 5%. Limenifurahisha sana hilo. Ina maana hata hivi sasa nyinyi mliopo, hata kama wapo, mna uwezo wa kufanya kazi, na nawaambia kwamba fanyeni kazi, tunasubiri matokeo. Waheshimiwa, nilisema kwamba moja katika majukumu ambayo kuwa yanatakiwa yafanywe na wilaya ni kuwa na mpango kazi wa wilaya. Wilaya haiwezi ikenda Hivi hivi tu, lazima iwe na strategic plan SP. Malengo yake ni nini? Na strategic plan ya hivi sasa chama chetu nchi nzima ina focus kwenye uchaguzi. Kwa hiyo katibu na mwenyekiti wake na kamati ya utendaji pamoja na wajumbe wa mkutano mkuu chama taifa, wajumbe wa baraza kuu waliomo ndani ya wilaya hii, wakae watengeneze strategic plan. Strategic plan inaambatana na vitu vingi mpaka kujua ni maeneo gani kwetu sisi ni rahisi, maeneo gani ni magumu, maeneo haya tufanye nini na maeneo tufanye nini. Kipindi cha strategic plan kinaanza sasa. Mnaweza mkaitengeneza ya miezi mitatu mitatu, miezi 6, miezi 9. Nafikiri hapo tukisema mwaka ni mpaka mwezi wa 12 tayari huko ni strategic plan ya kusherehekea ushindi. Kwa hiyo hata ile ya mwaka mmoja ina maana ile mwisho wake ni ushindi, kwamba sasa tumeshashinda majimbo 4, majimbo 3, leo tunafurahi kwa pamoja. Kwa hiyo ningeagiza au ninaagiza rasmi kuanzia sasa wilaya itengeneze mpango kazi wa ushindi. Katibu atachagua kwamba ni nani na nani na nani na nani, tukaeni chini kwa ajili ya kutengeneza. Tunahitaji msaada, yeye mwenyewe atajua, lakini baada ya kuutengeneza tushirikiane kwa pamoja kuutekeleza.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.